Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Diamond ni msanii ambaye yuko busy sana. Mimi nadhani kila mtu anajua Diamond yupo kwenye show zake, yuko tour, four, ndo habari ya mjini. Yaani tuongee ukweli, Diamond yuko busy kwa sababu ya show. Kwa hiyo lazima tuheshimu kile anachokifanya yeye kwenye mapambano yake. Ule ukaribu niliokuwa nao kule, tofauti yake ni moja. Mimi huku nimekaribishwa, ni mgeni. Kule nilikuwa mgeni, nilikaa kwa muda mrefu. Huku mimi sasa hivi kwanza ndo na mwezi. Na nimemkuta Diamond yuko busy, lakini alivyoingia tu ile juzi tumeonana naye fresh na ameelekea Dodoma fresh. Kwanza nampongeza kwa sababu nimemwona yuko bungeni, wabunge wote wamemshangilia, wamemfurahia kumuona, na mama yetu speaker alichokifanya kitu kizuri sana. Mimi nampa hongera sana kwa speaker yetu wa bunge. Ile ni heshima. Anatupa heshima Bongo Flava na anaipa heshima Bongo Flava kwa wasanii wote. Yaani kumkaribisha Diamond ni sawa na sisi tumekaribishwa. Kwa hiyo mimi nasema big up kwa Diamond, ameupiga mwingi, safi kabisa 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 kabisa. Kupiga makofi na wabunge sio mchezo. Jambo kubwa. Anasaidia vijana.
H Baba, hebu tunataka kufahamu, kwa mfano labda kuna kampuni nyingine inakunyapia nyapia kupa ubalozi, vigezo vyako ni vipi?
Vigezo ni kufuata tu taratibu. Kampuni ambayo tutakao nihitaji itapiga simu kwanza, isifanane na kile ambacho nishakabidhiwa ubalozi. Kwa mfano hapa mimi niko na Taslim Plus Cargo. Usiniletee tena issue ya kuhusu tena usafirishaji. Hapana. Labda uwe kwa njia nyingine. Mimi sasa hivi nishapigwa pingu niko chini ya Taslim Plus Cargo mwaka huu mmoja. Kwa hiyo taratibu zingine, wapo watu wengine tu watakuja tutafanya, lakini visifanane, hawezi kufanana sababu tukizungumzia betting nipo na Wasafi Bet. Tukizungumzia usafirishaji, watu ambao wanasafirisha hawana kona kona, hawana longolongo, siku tatu mzigo wako umefika. Ni hapa Taslim Plus Cargo. Wengine wote longolongo, mara mtu nimezulumiwa, oh mara nilitoa hela mzigo wangu haujafika, mara si nimefanya nini. Hizo ndo skendo ambazo ni kubwa sana. Hata mimi mwenyewe nazisikia kwa wingi, lakini kwa hapa Taslim Plus Cargo sijasikia hayo malalamiko kwa sababu usafirishaji wao kwanza ni wa ndege. Kwenye meli kidogo. Yaani ndege ndo sana. Sasa na ndege hawatumi mzigo tu eti mzigo nenda, hapana. Kuna mtu anakuja na mzigo anarudi tena. Sasa kuna watu wanaogopa hata hizo gharama za kusafiri kuja na kurudi, anaagiza tu mzigo kama mzigo. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi kwa Taslim Plus Cargo na heshima kubwa kwao kwa kile walichokifanya na wanachoendelea kukifanya. Mungu awajalie. Jamani, mimi niulizeni kabisa maswali, baadaye hatutaonana. Kwa sababu hapa kuna watu tunataka twende chemba ndio mwanzo kunitwanga maswali. Niulizeni hapa hapa tumalize jambo letu hapa
H Baba, natamani kuuliza nisikie majibu yako.
hapa.
Wakati umekuja Dar es Salaam na kuingia pale Wasafi Juice kwenye exclusive interview iliyofanyika, kuna watu wengi wamekushambulia kulingana na mavazi ambayo ulikuwa umeyavaa, na miongoni mwa watu ambao walikushambulia of course straight kabisa bila kupepesa ni Mwijaku.
Yeah. Yep.
Akasema unavaaje mtu mzima nguo ile afu unaenda Wasafi? Ile ni picha gani ambayo ulikuwa unaijenga?
Okay.
Lipi ni jibu lako juu yake?
Nashukuru sana. Kwanza nimeona pia elimu yake ni ndogo, inabidi arudi shule tena asome. Pensi inakataliwa kuingia sehemu. Mbona getini sikukatazwa kuingia? Ni pensi yenye rangi ya boxer. Kwa wengi kabisa ni pensi yenye rangi ya boxer. Kwa ambaye hajui zile pensi watu wanavaa sehemu ambayo ni sehemu husika. Unavaa ile pensi. Mimi siwezi kuvaa ile pensi eti sijui naenda sijui yani nasafiri nimevaa, hapana. Ndani joto. Nilivua suruali nikaweka pembeni, nikala zangu pensi, nikashuka kwenye gari. Kitendo cha mimi kuingia Wasafi kwa mara ya kwanza. Kwa nini nisifurahie? Alafu watu washindwa kuelewa. Kusujudu maana yake ni nini? Sasa maana yake nini? Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwanza unapokuja kucomment ujijue kwanza wewe ni dini gani. Usije tu comment kwa sababu tu na comment tu umeona. Mimi ni swala tano na sali. Natokea mmeanza kunihoji hamjawahi kuona hata siku moja mimi sina sigda. Jambo liko pale pale. Sigda liko pale pale. Na sali.
Namjua Allah kwa sababu bila Allah hakuna H Baba. Sasa nyinyi pekee mtu akiona kama vile anastuka. Yeye kilichomshangaza ni kitu kimoja. Aliona huyu jamaa anaenda kuvunja rekodi ya pete. Ndio nikwambie sasa. Hicho ndio alichostuka yeye, kwa sababu wao walijua ile pete ndio itakao trendi mwezi mzima au wiki nzima. Sasa walivyoona vile kila mtu anastuka. Sasa unastuka kwa lipi? Kwa sababu yeye ana mtoto mmoja, mimi na watoto wangapi? Yaani yeye kwanza ndio anaanza. Sasa mimi na yeye ni sawa. Na unaweza kukuta hata umri Mwijaku kanizidi. Ila mimi nilitangulia. Unajua watu washindwa kuelewa kuna kutangulia mtu alafu na umri wa mtu. Watu washindwa kuelewa. Mimi kiumri ni mdogo.
Kwa Mwijaku.
Nahisi mimi kiumri kwa watu wanavyonichukulia. Tu mpenzi bubu tulisikia, wewe unasikiliza bubu, mimi mtoto. Yaani kuna mtu yeye hapigagi mahesabu, yaani anachojua nisikiaga bubu na mimi nikiwa mdogo, na mimi kwa mdogo. Hasa mtu anahisi labda eti oh jamaa hivi, hamna, hakuna kona kona. Mimi umri wangu haujifichi, kila mtu anajua. Kila mtu anajua sasa H Baba ana miaka mingapi. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme kitu kimoja kwamba najitambua, najua kitu gani ninachokifanya, naelewa. Ndio maana leo mmekuja mmeona Taslim Plus Cargo wamenivalisha suti. Suti ambayo hata wao wakivaa huwa haziwakai zile suti vizuri. Unajua kabisa ile miili yao haikai suti. Lakini unaona H Baba kavaa suti, unaona kavaa suti kweli. Kwa sababu ya nini? Taslim Plus Cargo na Wasafi Bet.
Nimetoka Dubai.
Hivyo unacheza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nasema alhamdulillah, yeye aniache. Yale ni maisha yangu, mimi nimejichagulia, aniache. Mbona yeye anavaa kanzu, anavaa vazi la Kiislamu afu anaanza kucheza taarabu. Anakata na mauno na amevaa kanzu. Sasa ajiangalie kwanza yeye ana elimu gani? Unajua kuna elimu ya shule ya kusoma na kuna elimu ya maisha. Mimi na elimu ya maisha. Elimu ya shule anao yeye. Mimi na elimu ya maisha. Yaani elimu yangu ya maisha yeye anizidi. Yeye hata asome aje na masters 800, akija kwangu atatulia. Kwa sababu elimu ya maisha ndio anakuja kukutana nayo mtaani. Ndio sisi ambao tuko mtaani ambao tuna elimu ya maisha. Elimu ya shule wewe njoo nayo. Ukifika hapa ndio kukutana na sisi wenye elimu ya maisha ya mtaani. Maswali.
Mwambie waliosoma huwa hawajisifii.
H Baba, unataka kutuaminisha kwamba ulivyokuwa Konde Gang ulikuwa upati kitu kiasi kwamba mpaka ukawa unashindwa kuhudumia familia, kwa sababu kulikuwa kuna malalamiko kutoka kwa aliyekuwa mke wako Flora Mvungi kwamba hauhudumii familia. Sasa baada ya kusaini Taslim Plus Cargo na Wasafi Bet, utaanza kuhudumia familia vizuri.
Ushanijibu tayari. Kumbe unajua nilidhulumiwa. Ndio maana hata mke wangu akalalamika. Yuko sahihi, aliyekuwa mke wangu alalamika kweli kwa sababu kuna fedha ambazo zilikuwa ziingie kwangu niende kuclear mambo yangu. Kwa hiyo mama toto hakuona chochote. Na wakati zamani mimi mwenyewe nilikuwa na uwezo wa kuclear kila kitu. Lakini nilipewa ahadi ambayo najua tarehe fulani napata hela. Kwa hiyo nikabweteka, tarehe imefika, mzigo umefika, jamaa akasema huu mzigo sitoi hata 100. Sasa na mimi H Baba tumeimba wote ndugu yangu, usinipe hata 100 na mimi na familia. Alichoongea mke wangu yuko sawa. Na mke wangu mimi namheshimu sana. Unajua watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Mke ambaye umezaa naye unatakiwa umheshimu sana kuliko kitu chochote. Mimi namheshimu sana Flora Mvungi na namheshimu sana, kama nilimkosea nisamehe kwa sababu nilikuwa kweli na hali mbaya. Kwa sababu siku zote hakuwahi kulalamika. Kwa nini juzi kalalamika? Na mimi kweli niliongea hali yangu kwa Tanzania, nimedhulumiwa. Sasa ndio mjue sasa. Mpaka familia imeingilia kati. Na niliwahi kusema, ukinidhulumu mimi, umedhulumu mpaka familia yangu na watoto wangu. Sema watu wengine wanachukuliaga kama kawaida tu. No, angalia sasa. Hadi mke aenda kulalamika. Sikantia aibu. Lakini leo Taslim Plus Cargo wamesababisha mambo yote yameisha na Wasafi Bet tayari. Sasa hayo malalamiko yote yatakwisha. Kwa kuna watu wamekuja kuniwezesha, malalamiko yatakwisha. Nashukuru umelijibu vizuri sana, yani sana kabisa. Ndio ujue sasa nilikuwa nimepigwa changa. Tukiongea mnasema oh, tunaongea tu kwa sababu oh, H Baba unamuonea fulani wivu. Wivu wa nini? Kama mimi tatizo siangeniita tu kama hivi tu kwenye media bana, H Baba shika hela yako hii hapa. Attitude imevunja rekodi ngapi? Sasa nipe hata kidogo. Mimi sitaki hayo mengi yote yachukue mwenyewe. Mimi nipe kidogo tu, kinanitosha.
Katika hayo malalamiko unayolalamika kwamba umedhulumiwa, tumeona sasa hivi mziki ni biashara, si ndio? Watu wana sign katika Makubaliano yenu mlisaini au mlikubaliana kwamba mtalipana, au wewe ulifanya tu kirafiki, lakini baada ya kuona hujapata kile ulichokitegemea ndo ukaanza kulalamika?
Biashara. Mziki hauna kusaini. Mziki una masainisho, sio kusaini. Yaani mziki ni pale ambapo mnapofanya kazi kuna kitu kinaitwa vibe mkiwa studio. Aliyelipwa ni Awilo kwa sababu ni mgeni. Mimi ni Mtanzania mwenzie. Kwani mimi nimetoka Kongo. Sisi tumemshirikisha Awilo. Ndio maana ule wimbo aliyeshirikishwa ni Awilo aliyetoka Kongo. Awilo kalipwa, ndio maana hawezi kulalamika. Na alisign. Mimi nilikuwa na mdogo wangu kwa heshima. Kuna ahadi ambazo mimi na yeye tulikuwa tumeahidiana. Ndio maana nasubiri siku akiongea nije niongee. Sijamaliza dinki. Yaani hapa ninavyoongea kwanza sijamaliza. Yaani nimeongea mpaka sasa hivi nina 8%. Sijazungumza bado. Kwa sababu yale ni maisha yangu mimi ambayo alitakiwa ayaheshimu. Nyinyi wote mnajua mimi kwa silali. Mnajua kabisa. Hakuna mtu ambaye alikuwa ajui mimi ninapopigana ile vita. Kila mtu anajua. Kuna watu walikuwa wampendi, walikuja kumpenda kwa sababu mimi nampigania Harmonize. Na nilikuwa nampenda kama mdogo wangu. Sasa naye angenipenda mimi kama kakake na angenipa heshima yangu. Sasa unapokuja kushusha heshima yangu, Mwijaku ni nani wa kushusha heshima yangu mimi? Mwijaku ni nani wa kwenda kuzungumzia familia yangu mimi? Yaani unamwona mtu katumwa, yani nenda kamshushe H Baba, nenda kaongee moja mbili tatu. Mimi sikupenda kile kitu. Sasa mimi nilikuwa nimeamua kukaa kimya. Lakini kitendo cha Mwijaku kusema H Baba hakuwa na faida pale. Wote mnajua, ipo wazi. Hakuwa na faida pale. Walimchukulia kama watu wa kawaida tu. Mimi ni mtu wa kawaida. Walimchukulia kama mtu ambaye anakaa anasubiri chakula kiive yale. Mimi. Kwa hiyo kuna kauli unapokuwa na watu wazuie wasiende kuongea vitu vya kipumbavu, kwa sababu mimi na heshima na heshima yangu niliweka kwako kwenye heshima, kukulindia heshima yako. Ndio maana kuna watu walikuwa wakupendi wamekukubali. Sawa, wewe ni mkubwa, ila mimi nakuongezea ukubwa wako kwa kukuwekea gadi. Sasa hizo nguvu zote ambazo nilikuwa nimeweka kwake kwa 40% nazihamisha kwa Diamond, naziweka kwa 100%. Simba, Dangote, Platinum. Na hapa mnaongea na H Dangote. Msijisaulishe. Swali. Niulize dada.
Okay, labda H Baba tuendelea kuongelea hili issue ya Paula kukubali uhusiano wa mama yake mpaka sasa inaonekana ikiwa bado ina ugumu sana kwa upande wake. Unahisi kwa nini? Je, Paula yupo sawa katika kupinga mahusiano ya mama yake na Harmonize ama akiwa kama mtoto anakosea? Maana mpaka juzi tumeona ameshare picha ikionyesha yeye na babake na mamake, ikimaanisha kuwa hakuridhia haya mahusiano ya mamake na Harmonize. Kwa upande wako wewe unatafsirije ama unaonaje?
Kwanza neno mtoto litoe. Kwa sababu sio mtoto tena. Tumuite tu Paula, sio mtoto. Tumuite Paula sababu anajua baya na zuri, anajua sasa hivi. Huwezi kumdanganya kitu chochote Paula. Kwanza nimpongeze Paula pia na alichokifanya yeye, kama kwake anahisi ni sahihi, ni sawa. Mimi siwezi kuingilia maamuzi ya mtu kwa sababu mimi sio familia yao pia. Mimi nachojua tunatoka njia moja na mama yake. Kama mama kaamua, mtoto huna cha kupinga. Maamuzi ya mama, mtoto hawezi kuingilia. Mimi nataka tu niseme tu alichoamua mama, jamani, tumuombee dua. Tumuombee dua na nimshauri tu mdogo wangu Paula, waache tuzidi kuombea dua kwa sababu mapenzi hayaingiliwi. Yaani kitu ambacho huwa hakiingiliwi ni mapenzi au mahusiano hayaingiliwi. Mimi niwapongeze wao kwa walichoamua, Mungu awajalie. Mimi nawaombea dua njema kwa sababu hawape maisha marefu, ndio kikubwa. Sina baya mimi kuhusu hilo sababu mimi sihusiana nayo mama.
Okay, na labda H Baba unahisi kwa nini Paula hataki kuridhia mahusiano haya mamake na Harmonize? Unahisi kwa nini mpaka amekuwa pingamizi kwa upande wa mahusiano haya?
Anajua mbele yake kitamkuta nini. Anajua. Sio kwamba ajui. Anajua nini kitakachomkuta. Anajua. Unajua hakuna kitu kizuri kama kulinda heshima yako. Ukishusha heshima yako ni tatizo kubwa sana na kurudisha heshima yako. Mimi nadhani maamuzi ya Kajala ni mazuri kwa sababu Kajala ni mwanadada ambaye anajitambua na anajua nini anachokifanya. Kama kaamua kusamehe yote, mimi nampa pongezi na ni jasiri pia. Sasa mimi sikusamehe. Mimi siwezi kusamehe.
Kitendo kile mimi siwezi kusamehe. Yaani mimi na mwanangu Tanzanite utuweke ndani. Alafu tutoke eti uniambie ho eti samahani kwa sababu ya gari. Samahani sio gari. Kwanza nataka tu niseme samahani sio gari jamani. Samahani sio gari. Yaani neno samahani, kusameheana sio gari. Kwa upande wa gari walichemka. Neno samahani kwa itakuwa wakigombana tena anatafuta gari ya juu ya pale tena. Anaomba msamaha tena anampa. Mimi nataka tu sasa tujifunze kitu kimoja. Wakati wanaanza sisi hatukuhusishwa wala hatukuwepo. Walivyogombana ndo tukaja tukayajua haya. Wamerudiana ndo tukaendelea tena kuyajua. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema jamani, msamaha sio magari. Kwenye upendo lazima uweke kila kitu, magari unaweka kila kitu unaweka, lakini kwenye msamaha usiweke gari. Kigezo cha gari ndo msamaha. Kwa kweli mimi nimejifunza hili kupitia nchi yangu ya Tanzania, ndo nimeliona. Sijawahi kuliona hilo. Msamaha, kurudiana mpaka gari. Kwa hiyo sisi ambao ni maskini hatuna magari, hatutasamehewa. Maskini wa Mungu, maisha yamebadilika. Kwa kama mimi sina range sisamehewi. Hapana, hapana. Tusiweke hivyo sasa na kubadilisha maisha jamani. Kuna watu wa hali ya chini. Msamaha ni msamaha jamani. Tusiwe kuliona lile la range basi kila mtu anataka range jamani. Tusameane kwa hilo jamani. Ehe.
Okay, kwa hiyo H Baba, wewe kwa mtazamo wako unahisi Kajala kurudi kwa Harmonize baada ya kutangazwa kwa range mbili kama amejishushia heshima kwa upande wake, si ndio?
Ah, hiyo ni yeye. Hiyo ni yeye. Yeye ni Kajala. Ni mwanamke. Mimi ni H Baba. Mimi nishaomba msamaha wangu kwa Uwoya, sijasamehewa mpaka leo. Kwa sababu sina range. Nishaomba msamaha wote mnajua. Nishaomba sana.